Imetanda, amani hakuna, yani majanga. Kutwa kucha visanga, Mwangoli nzima ya tangatanga. Minatamani kupata ona watu wakiwa furaha. Mola utupe imani, hakuna kila kitu kwetu majaliwa. Aha, baada kumiliki geto, wengine wanamiliki kijiji Mwangoli. Si hadithi za Sunche Kapeto, Kitonge Majaliwa tajiri wa kijiji. Huku kwetu kupata mateso, imani amani hakuna, sasa vichekesho. Tunaishi kwa misukosuko, imani imetoweka, yani tupo tupo. Hofu imetanda moyoni, imani hakuna moyoni. Hofu imetanda mbonini, simanzi ndo pambo la usoni. Hofu imetanda moyoni, imani hakuna moyoni. Hofu imetanda mbonini, simanzi ndo pambo la usoni. Dadi nikupe habari, dunia tunapita usifanye fahari. Mami hivyo usijali, ya leo yatakwisha utapata fadhali. Tupe moyo ustamilivu, tunusuru tuwe huru. Mungu Baba tusamehe makosa yetu. Hofu imetanda moyoni, hofu imetanda usoni, hofu imetanda mbonini, imani amani hakuna.
Yale maziwa lita 5. Nyinyi mnakunywa lita 5 kwa siku?
Tunakunywa ndio.
Ah, sio kweli. Kunyweni angalau basi lita 1 wewe, lita 1 wewe. Lita 3 uza senti ndogo ndogo mimi zitakuwa zinakusaidia. Lakini mimi najua nyinyi kwa vyovyote vile mnagawa.
Mume wangu sigawi.
Unataka maziwa njoo chukue, unataka maziwa njoo chukue. Na kama kugawa, gawa siku moja moja, sio kila siku.
Mume wangu sigawi maziwa mimi. Tunakunywa tu. Ndio hivyo tena. Sasa tufanyeje lakini?
Ah, sio mfanyeje? Kuna nani vidogo vidogo.
Mume wangu. Ona kumbe.
Kachukua usembe, alafu tengeneza uzio.
Huku.
Acha mlango, acha mlango. Huu msukule.
Da. Sasa
Na katika kijiji cha Mongoli mwenye misukule ni shemeji yako. Unaweza kuwa msukule wake au labda kuna mtu mwingine labda kama na mambo hayo, lakini huyo msukule huyo.
Jamani. Maajabu kwa kweli.
Atoki, yani pale ule ukuta ule.
Kwa hiyo umemwekea ukuta.
Pale umeweka ukuta atoki kabisa. Unaweza kumweka hata miaka yote hapo. Atoki kokote hapo.
Ona mimacho yako inavutisha.
Sasa huyu tumpeleka zizini. Kuna vitu nitakufanyia baadaye nitakwambia.
Zizini?
Kule zizini kule.
Oh. Oh. Jana mme la kutosha hili la kuoa.
Da.
Hmm.
Ah, mzee. Ha? Shikamoo baba.
Shikamoo baba.
Marhaba, mjambo.
Hatujambo.
Hatujambo.
Mbona mnatokea vichokorani uko vipi nyinyi?
Kuna mitego yetu bwana ya kanga huko ndio tunaenda kuangalia.
Kanga kidogo.
Kwale.
Ah, kwa hiyo mnataka kunipa kware au kwanga mnasa huko?
Bado hatujapata.
Sawa.
Maliza gurudoza, mwambie. Maliza.
Unajua baba? Ujue Manyigu? Manyigu ujue ni mtu mbaya sana, ujue mzee Manyigu.
Sana.
Kafanyaje Manyigu?
Mbaya yule.
Kafanyaje Manyigu?
Aya. Manyigu nilimkuta katika shamba lako la mikorosho. Anadondosha mkorosho, anakata na shoka. Anataka akatengeneza mka. Nimemwambia, umeona? Wewe mikorosho hiyo mwenyewe unamjua. Oh, atanifanya nini mimi? Mwenyewe kwanza ukimwangalia hana lolote. Wewe yule hata kama kwanza yeye ni mzee kwanza nampiga piga tu. Maneno akiongea.
Unajua nilikuwa na bawabu. Huyu nani kakata mkorosho wangu? Japo kama alikuwa najua. Ah, sana. Unafikiri nilikuwa sijui? Najua kila kitu. Lakini nasema iko siku tu. Midhali kakata ule mkorosho, kajikata mwenyewe. Kauangusha mkorosho. Kajiangusha mwenyewe.
Kumbe kajikata.
Kajikata mwenyewe. Umeona? Sasa mimi nasema hivi mkorosho wangu haukatwi hovyo. Sina wasiwasi naye. Nyie mmeniambia na shukuru kwa taarifa. Lakini mkorosho wangu hauanguki ovyo ovyo, unaanguka na mambo. Midhali kwa kukata mkorosho. Kwa elini.
Haya.
Kaisha.
Kaisha. Manyigu.
Karibu dada.
Asante.
Habari ya leo?
Safi tu.
Nakusikiliza. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Neema Zogoro.
Neema Zogoro. Unatokea wapi? Una miaka mingapi?
Na miaka 28.
Na miaka 28. Tatizo lako nini dada, nikusikilize?
Tumbo linanisumbua sana, yani usiku silali.
Limeanza lini?
Na kama siku ya tatu.
Na kama siku ya tatu. Linakataje, la kati, la juu au la chini?
Yaani linaniuma lote.
Linakuuma lote. Ila anapokuona kama wewe ni mjamzito.
Mimi mjamzito.
Mimba yako ina umri gani?
Miezi 7.
Kwa kulingana na unavyonielezea kwa tatizo lako, inabidi ukapiga ultrasound ili tuelewe tumbo lako una tatizo gani. Na baada ya hapo ndio nitaweza kufanyaje kupata majibu ya uhakika, nielewe naweza kukusaidiaje, sawa? Kwa hiyo utaweza kwenda pale kwenye chumba kile pale, utaonana na mtaalamu, utampa hii karatasi, atakupa maelekezo muhimu. Sawa dada? Karibu tena na pole sana.
Sawa.
Okay, karibu.
Asante, habari yako?
Safi, kwema.
Kwema. Karatasi nimekuwa na daktari.
Sasa hapa kinachotakiwa, unatakiwa ukanywe maji isiyopungua lita 1, alafu ukisikia haja ndogo utarudi tena hapa maabara.
Haya.
Karibu sana.
Kwa hiyo yangu ndio hivyo. Yaani mimi naomba hata usimtaje. Maana yule mdogo wako.
Mimi hata sitokutaja ifi yangu. Wala usiwe na wasiwasi na hilo. Mimi ifi yangu nimekuelewa. Mimi akija tu hapa nitamsema. Maana mtoto sio anatafuta nini? Mashamba yote yanajulikana haya, mapori yote ya hapa ya kijijini. Mwenyewe mzee Kupata. Na mzee Kupata hamna mtu asiyemjua hapa kijijini kwetu.
Ni kweli kabisa, lakini mdogo wako ukimwambia mbishi. Mimi namwambia wewe unataka kuanzisha biashara ya mkaa. Mapoli yako wapi ulikopona? Mapoli yote yale ya kwako, lakini yale yana mtu yanamilikiwa. Utakuja kufanya, utakuja kutafuta balaa. Ukija kuangalia mapoli yote yanamiliki mzee Kupata.
Wewe mimi nitaonana naye. Mimi nitamueleza. Na kama nisikii tena, he. Yaani mtoto sijui anakitafuta nini sijui.
Haya bwana wifi yangu, sasa mimi sijui hata nifanyaje. Wewe kaa naye tu mdogo wako chini, ongea naye. Mimi hapa nipo bado mtoto mdogo, sitaki hata kuingia eda bado mapema. Kachoka hawezi, mimi niondoke. Haya bwana wifi, ngoja kwanza niwahi, maana sijakarudi kisha kanikuta mimi si.
Haya wifi yangu.
Haya.
Hujambo?
Jambo. Shikamoo Dafla.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Kulikoni huku? Kulikoni mbali kote huku, kisima cha nyumbani kwenu kimekuwaje?
Dafla, mimi sitaki maneno maneno.
Wewe hutaki maneno maneno? Mmeusambaza umbea. Saizi leo hii hutaki maneno maneno. Kweli? Hivi kwanza ngoja nikuulize kitu. Siku ile pale kisimani tulizungumza maneno tulikuwa mimi wewe na Pendo. Yale maneno nani aliyapeleka kwa mama Majaliwa?
Dafla, yale maneno ni kweli. Mimi ndo nilienda kumwambia mama yake Majaliwa.
Wewe huyo?
Mama Majaliwa alikuwa kashajua kama sisi tumemsema kuwa yeye mchawi. Na mimi sikuwa na budi.
Huyo mama mtu gani? Labda ana macho yapi? Kwanza ana macho ya rohoni mpaka kilichozungumzwa kisimani yeye nyumbani kwake akakisikie. Watoto wadogo mnakuwa wanafiki, mnakuwa na vidomo domo domo. Inakuwaje kwanza? Uliwashwa kitu gani? Ulitumwa?
Naomba unisamehe Dafla.
Baada ya kukusamea mimi nasaidia nini sasa? Ulioyatengeneza kwa yule mama unayajua? Unajua majanga ulionibebesha mimi kwenye ile familia? Mpaka leo naomba nisamee Dafra. Haya, msamaha wako mimi nishakusamee sasa. Mimi unanibebesha kitu gani? Shida ulizonitusha zimeisha? Watoto wadogo ovyo. Yaani nilikuwa nakuona wa muhimu wewe mtoto. Nilikuwa nakuona una thamani, unafaa. Angesema Pendo, angesema kweli mtoto yule mdomo wake umechongoka na wewe. Pie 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 pie. Ha. Watoto wa mwendi mkarudi. Midomo midomo punguzeni, mtakosa ndoa. Ovyo.
Nye wasichana. Hebu njooni hapa. Sasa mmesema nyinyi askari au walinzi? Eh? Nisikilizeni nyinyi mabinti. Imekuwa jambo bora sana leo mmepita mtaani hapa na mimi nikiwepo nimewaona. Jambo nataka niwaambie jambo moja. Kuna jambo nataka niwaelekeze kuhusu nyinyi na rafiki yenu Furaha. Sina shaka Furaha nyinyi ni jamaa yenu. Ni rafiki yenu karibu sana. Ndio eh?
Sisi marafiki zake na Furaha.
Nisikilize. Mimi ni mtu mzima. Kijiji hichi najua kila kitu kinachofanyika na mnachokifikiria. Usitaki kudanganya na mimi. Usibishane na mimi. Sawa? Wewe Mtupe. Wewe Tunu. Nawafahamu vizuri sana. Tena kabla hamjazaliwa. Nawajua vizuri sana. Msitaki kudanganya na mimi. Mimi sidanganyiki. Sasa mimi najua mpaka vyakula mlivyokula nyie jana. Wewe Mtupe jana ulikula ugali tena wa unga wa muhogo na kisamvu ndani mmeweka mbaazi. Wewe Tunu jana kwenu ulikula dona kwa ng'onda. Tena wewe toka asubuhi unaenda chooni. Wewe unaenda chooni hapo wewe toka asubuhi unaenda chooni. Nimejuaje mimi? Usishindane na mimi. Sasa naomba mwambie huyo rafiki yenu huyo maneno yote ambayo kanitangazia mimi na mke wangu kwamba hapa kijijini sisi ni wachawi, wanga, sisi tunakula watoto wa mkwe wetu. Maneno yale yametufikia. Sasa nitamthibitishia kama mimi na mke wangu ni wanga au wachawi. Huyo Furaha huyo nitajua furaha yake au karaha yake. Wewe rafiki yako Furaha eh?
Mimi sio rafiki yangu.
Eh? Unadanganya mimi? Wewe sio Tunu wewe? Wewe sio rafiki yako. Sasa mimi nitaanza na wewe. Wewe si hutaki sio rafiki yako?
Mimi rafiki yangu babu, mimi rafiki yangu.
Unanitania mimi?
Rafiki yangu mimi Furaha.
Unanitania nakuuliza? Unachezea mimi? Usicheze na mimi, usicheze na mimi nakwambia. Mimi sitanii wala sidanganywi. Sasa mfikisheni ujumbe huyo rafiki yenu Furaha. Mwambie kila alichokizungumza mimi nishakipata tayari.
Sasa ole wake. Ole wake Furaha. Atanitambua mimi nani kijiji hichi. Kama alikuwa anasikia sasa tayaona yeye mwenyewe katika nafsi yake na mwili wake. Umeelewa? Niende mpende salamu. Hey, John hapa. Ah, nendeni.
Mama, mimi natoka mara moja.
Unaenda wapi?
Nenda kwa marafiki zangu.
Ha? Yaani mimi hapa si nataka niandae chakula tule.
Mama, mimi nimeshiba tayari.
Hivi we mtoto kwa sababu gani upendi kukaa kwenu? Eti? Hivi kwa nini vivikalio vyako upendi kuviweka chini hapa? Tukae tunaongea mtu na mamake, unanisikiliza mimi mamako ninachokiongea kitu gani? Eti? Alafu marafiki zako wenyewe mimi siwaoni hapa. Lakini wewe kila siku mwanangu ukitoka asubuhi mpaka jua limekuchwa. Kwa sababu gani upendi kunisikia?
Bana mama mimi.
Wewe. Yaani watoto wa siku hizi jamani, yani mtoto anisikii huyu mie. Yaani sijui nimfanye mimi sijui nimkate miguu yake. Ah, mimi nimeshachoka. Tena nimechoka. Yaani najuta hata kuzaa huyu mtoto.
Yaani leo nimechoka, mwili wote unaniuma.
Pole.
Nimelima leo mikazi migumu.
Pole.
Nimekutafuta, nimekuita, ulikopo wapi?
Ah, mimi nilikuwa pale tu, sio mbali pale kwa rafiki zangu pale, sio mbali.
Yaani wewe una tabia mbaya wewe. Yaani wewe unashindwa hata kunisaidia mimi mama yako kazi za nyumbani. Yaani nafanya kazi peke yangu kama sijazaa.
Mama, maneno gani tena hayo?
So mama, maneno gani? Kazi za hizi ndogo ndogo za wanawake huwezi kufanya kwa sababu wewe mwanaume. Hata kunisaidia kupalilia, eh? Ile asubuhi unashindwa hata kusema na mimi niamke nimsaidie mama kung'oa miogo. Yaani nafanya kazi peke yangu kweli mwanangu.
Ah, mama, mimi nakuahidi. Mimi nakuahidi mimi mwenyewe nitakuwa siendi popote. Lakini kuna kitu, yani kuna kitu hicho nikikimaliza tu basi nitakuwa sizururi, nitakuwa nipo hapa hapa tu.
Hivyo wewe mgonjwa, ina maana unashindwa kunisaidia mimi kazi, ukiuliza kuna kitu paka ukimalize alafu ndo nisaidie mimi kazi. Kitu hicho kitu gani?
Mzee Kupata anawatafuna wajukuu zake, au kwa jina lingine yule ni Kigagula.
Hivi wewe mwanangu Juma, hivyo una akili wewe? Unaongea maneno mazito kama hayo. Maneno hayo unayatoa wapi wewe? Kwanza yanakuhusu nini?
Mama, yani mimi nikikaa na kitu hapa, yani nanikeleketa mpaka niwaambie rafiki zangu wawili watatu, afu nitanyamaza kimya, sisemi tena wala siwaambii wazee.
Tena ishi hapo hapo. Tena nakwambia hiyo tabia yako sitaki ijirudie tena.
Mama bwana da.
Mama bwana kitu gani? Mtoto mdogo unakuwa na mambo ya ajabu ajabu. Mtoto mdogo hata ujua shingo huja kutoka unataka kuongea maneno ya ajabu ajabu, maneno mazito kama hayo. Sasa nakwambiaje, ole wako nikusikie tena unaongea hayo maneno. Na sitaki umwambie tena mtu yoyote.
Basi mama yameisha.
Toka hapa mpumbavu mkubwa wewe.
Basi tena mama yameisha.
Mtoto mdogo unashindwa kunifanyia mie kazi mama yako, kazi ya kuongea maneno ya ajabu ajabu tu.
Mama wewe utaongea tu hapo.
Sio kwa vyombo hivyo.
Karibuni.
Asante. Sisi tumepita hapa kwanza, tumetoka huko kwa huyo mzee. Tumepita kule bwana.
Mzee
Si la familia kule. Tumepita pale tulivyoitwa kwa ukali. Nyie njoeni pale, si tukaenda. Tulichokutana nacho. Kwanza tumetumwa tuje tukwambie. Yale maneno uliofikisha kule yote yamewafikia, nadhani unajua. Sasa umeambiwa kitakacho kukuta. Sisi tukatumwa tuje kuambia kwanza, tukasema sisi hatumjui.
Kwa mmenikana?
Sasa unadhani kwa jinsi alivyokuwa anaongea vile nani angekubali kirahisi kwamba sisi tuna urafiki na wewe?
Shoga yangu, mnajua ile mtoto shida kanitengenezea balaa, kanitengenezea matatizo hayo. Sijui hata nayebebea na mbeleko gani hayo matatizo apate kuniisha.
Tatizo sio shida. Tatizo yule mzee kokote wanakijiji tunakoenda anajua.
Upo. Yaani sio shida kabisa, maana hata sisi wenyewe chakula tulichokula anakijua tulichokula jana usiku. Leo ikatuambia vyote. Wewe si umekula hiki na hiki. Mwenzangu na mimi wewe si umekula ugali wa muhogo na kisamvu kimetiwa mbaazi. Au huoni balaa hilo?
Kwa hiyo matatizo umetengeneza mwenye, yani kitendo tu cha kwenda kuongea na wale watu kisimani umeshaharibu. Kabla hata shida hajaenda kuambia yule mzee anajua kila kitu, ile familia inajua kila kitu. Kwa hapo matatizo umejitengenezea mwenyewe, hata tujue tukusaidieje kwanza.
Lakini shoga zangu ni nyinyi. Kwa nini msinisaidie mwenzenu mimi nikapata kwenda kumuomba radhi yule mzee? Maana nyinyi ndio mashoga zangu, msiponisaidia nyinyi atanisaidia nani?
Hapo kwenye kukusaidia, mimi binafsi siwezi kukudanganya. Si ndio tutazidi kuchochea matatizo hapa kijijini. Maana mzee anavyowaka kwanza kwenda tu kupiga magoti mbele yake mtu unawaza.
Kwa nini mnanikataa? Kijiji kizima kinatujua sisi watu watatu ndo kampani moja. Leo hii mnanikataa?
Sawa. Sawa.
Leo mnanikana?
Sisi na wewe marafiki wakubwa tu, lakini kwa yule mzee alivyotutisha na anavyosifika kwa uchawi hapa kijijini, nadhani wewe mwenyewe pia shahidi.
Hapo hamna msaada kabisa.
Mimi tuendelee tu kupiga story kama hivi. Lakini sio kwenda kwa yule mzee. Bibi, tushamfikishia tuondoke.
Si ndio tunaondoka.
Kwa hiyo ndo mnaniacha mimi na ili balaa hapa?
Anasikia hivyo yule mzee.
Sisi tumekuja kufikisha tu ujumbe, maana alivyowaka huko kamwambieni kwa inabidi tukwambie afu sisi tuondoke zetu.
Sasa kama ndo kuniambia huku ndugu yangu, kama kila kitu anakijua hapa, si anayasikia tunayazungumza.
Hilo nalo lingine. Hebu twende. Tuondoke. Hilo lako tena.
Ndio tunaondoka hivyo.
Tunapiga kitu. Tukasema nani?
Mnyige. Acha niondoke bwana, kwako mimi siwezi kufika.
Bwana Gome, kwa kazi ambayo tumefanya leo, mimi naona inatosha.
Nakusikiliza.
Ila nilikuwa nataka tufike kwanza kwa shemeji yako pale tukapate tafutahi kidogo.
Sikiza nikwambie kitu Minyigo. Mimi kwako mimi siwezi kufika.
Eh? Kwa nini usiende?
Juzi nimefika kwako nimekuja kukuulizia wewe. Mke wako kitu ambacho alichoniambia sitoweza kusahau.
Kakuongelea nini tena shemeji yako?
Kaniambia Gome, ukija tena hapa kitu ambacho nitachokufanyia hautaweza kusahau kamwe.
Vita hiyo. Unajua nikwambie kitu Gome? Yule shemeji yako ana matatizo. Na matatizo haya atasababisha mimi nisielewane na marafiki, nisiwe na ndugu hapa kijijini, hata majirani pia nisielewane nao. Yote kwa sababu yake. Yaani mwanamke analosoka kama mchawi ambaye amemeza usembe. Yule si nifanye nini sijui.
Sasa mimi nakubaliana na wewe, lakini katika shughuli zote tutafanya. Polini tutaenda, lakini kwako si kanyagi kamwe.
Kimbunga Joni. Ila nini kwambie Gome? Mimi pale ndo baba mwenye nyumba. Nyumba yangu, mwanamke wangu mimi, lazima wewe unisikilize mimi. Hebu twende kwanza tukapata.
Sikiliza Minyigo. Hapa tupoishia tu, kama polini tutaenda wote, lakini kufika kwenu mwiko.
Ah bwana. Mimi nitajua dawa yake nifanye nini.
Haya poa basi, acha ndo nikamalizie kile kipolo kile cha juzi cha mkaa kile.
Sawa sawa. Unaenda kamalizie kipolo, mimi acha nirudi nyumbani kwanza nikapate tafutahi, afu nijue jinsi gani tena ya kufanya. Sawa?
Sawa.
Haya bwana Gome bwana.
Haya.
Karibu. Wewe ndio Adema Zogoro? Una miaka 28. Sawa. Majibu yako yametoka, ila kulingana na majibu yako nilipokuwa nimeoda kwamba ukapime ultrasound inaonyesha hauna ujauzito. Nashangaa, ila inaonyesha kipimo kwamba una uvimbe na uvimbe wako ni sentimita 2.
Hofu imetanda, amani hakuna, yani majanga. Kutwa kucha visanga, Mwangoli nzima ya tangatanga. Minatamani kupata ona watu wakiwa furaha. Mola utupe imani, hakuna kila kitu kwetu majaliwa. Aha, baada kumiliki geto, wengine wanamiliki kijiji Mwangoli. Si hadithi za Sunche Kapeto, Kitonge Majaliwa tajiri wa kijiji. Huku kwetu kupata mateso, imani amani hakuna, sasa vichekesho. Tunaishi kwa misukosuko, imani imetoweka, yani tupo tupo. Hofu imetanda moyoni, imani Ni hakuna moyoni, hofu imetanda mbonini, simanzi ndo pambo la usoni, hofu imetanda moyoni, imani hakuna moyoni, hofu imetanda mbonini, simanzi ndo pambo la usoni. Dadi nikupe habari, dunia tunapita, usifanye fahari. Mami hivyo usijali, ya leo yatakwisha, utapata fadhali. Tupe moyo kwa ustamilivu, tunusuru tuwe huru. Mungu Baba tusamehe makosa yetu,